Onekana mbinguni ya mwanamke aliye na mvuto mzuri, aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake, amevikwa taji, taji ya nyota, nyota 12, na alikuwa ana mimba na
Kwako mpendelevu na mfuasi wa UAMSHO NA MATENGENEZO-TV, jiandae kwa kitu kimoja ambacho kinakuja. Baada ya kufanya uchunguzi mwanana kabisa, nimejikuta ya kwamba nina deni mimi na wiwa na wewe unayenitazama. Na kwa ajili ya hiyo, tangu tarehe 01 ya mwezi wa 9 mwaka 2026 hadi tarehe 30, yaani mwezi mzima, ninakualika pamoja nami kwenye YouTube, Facebook, Instagram, WhatsApp, ukitaka hata ingia TikTok.
Mwanamke huyu ni wa kupendeza, oh, hafanani na mwanamke yule kahaba. Huyu ni mwanamke safi, bikira safi, oh, hata Yesu mwana wa Mungu katokea kwake. Oh, huyu
Andika tu UAMSHO NA MATENGENEZO-TV, UAMSHO NA MATENGENEZO-TV. Tunataka kuandamana na wewe katika semina kuhusu kanisa la mabaki. Na hivi tunaanza na mada, kwa sababu semina kuhusu kanisa la mabaki ni semina kubwa mno na hatuwezi kuimaliza kwa siku chache. Lakini tunaanza na mada ya kwanza ambayo inasema elewa sitiari za kanisa la mabaki. Elewa sitiari za kanisa la mabaki. Na semina hiyo itaanza tarehe 01 hadi tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2026. Utakuwa naye mwinjilisti msaada-wa-MERIMERI DÉCOR. Na ujue ya kwamba utakuwa ukikuta masomo yako yanajiandaa tangu saa 1 usiku kila siku tangu wakati huo wa tarehe 1. Kila saa 1 usiku uwe unachunguza YouTube, utakuta masomo yanakuwa pale, unaanza kuyafuata. Somo la kwanza hadi la mwisho ni vivyo hivyo itakavyokuwa. Kumbuka ya kwamba hiyo mada itagawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza itaanza tangu tarehe 1 hadi tarehe 10, nayo itahusu kanisa kama familia. Na sehemu ya pili itaanza tangu tarehe 11 hadi tarehe 20, nayo itakuwa na kichwa kinachosema kanisa kama meli. Na baadaye sehemu ya mwisho ndiyo ya tatu itaanza tangu tarehe 21 hadi tarehe 30, nayo itakuwa na kichwa kinachosema kanisa kama gari.
Kanisa hili ni la kweli, oh, hata Yesu mwana wa Mungu kazaliwa humu. Usikubali kudanganywa na makanisa, oh, yale yasiyozitunza amri za Mungu. Oh, hili
Ni wajibu wako mwenyewe kujiweka tayari kufuata masomo hayo. Elewa ya kwamba Mungu anatupenda sana, na usikose kujua kama unakuwa katika kanisa lipi, kwa sababu wengi wamo katika kanisa la mabaki, lakini hawajui linaelekea wapi, litakutana na nini, na liko wapi, na limetoka wapi. Mungu analichukuliaje? Shetani analichukuliaje? Binadamu analiona vipi? Basi Mungu akubariki na uwe tayari. Wakati huo sipendi ugonjwe, nataka uwe mbora wa afya katika kipindi kile. Bwana awe pamoja nawe.
Watu kwenye wokovu na linahubiri ukweli wa neno lake Mungu.
Wewe e mfalme, uliona na tazama sanamu kubwa sana, na sanamu hii ilikuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana, ilisimama mbele yako na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Kumbe huyu mfalme ambaye tunaona ya kwamba Mungu alimfundisha kupitia sanamu, Danieli anahakikisha tena ilikuwa sanamu kubwa sana. Mungu huyu anafanya sanamu, unaonaje?